Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto.
Yep.
Hamisa kiuno kipo.
Kajali wa mtoto huyu yuko vizuri sana. Sema tu ni hivyo watu.
Sema ananichanganyaga.
Kuna wakati anasema tu ni nguo labda anakuwa amevalia nguo ndani au nguo alovaa inakuwa inabana, kwa ile shape inakuwa linaonekana vile halipo. Leo unaona sasa linatikisika hivi kap kap.
Hey.
Eh? Kwa hiyo ni kumbe sometimes pia ni kujibana, jinsi anavyotembea anakuwa anajibana, hataki aonekane zaidi.
Yaani nimeshangaa eti leo linatikisika kabisa.
Yuko vizuri sana. Yuko vizuri sana Hamisa.
Yaani kulia kushoto, kulia kushoto.
Yuko vizuri. Yuko vizuri mno. Kabarikiwa chef. Sio la kutafuta.
Hamisa bwana, binafsi leo nimekuvulia kofia, na mtu akisha kuvulia kofia hiyo ni hatari baba.
Amekukubali kwa 100% kwamba you are the best.
Amekukubali kwa asilimia kwamba you are the best.
Okay.
Hamisa Mobetto bwana, kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti video tofauti tofauti ambazo zinamuonesha akiwa anatangaza tu biashara yake, ni fashionista, muuza nguo pia. So sisi lakini kama wachambuzi wa mambo ya ndani kabisa, ya ndani kabisa, tukadili na shape lake jinsi ambavyo anaonekana.
Sawa?
Kiukweli ni balaa, huyu mtoto ni hatari. Nimemnyoshea mikono, nimemvulia kofia. Mimi kama captain, mimi kama captain mwongozaji nimevua kofia kwamba Hamisa bwana, wowo walipo, kiuno kipo, lakini sema agu unabadilika badilika kutokana na watu tunashindwa kukuamini, lakini uko vizuri mama yetu.
Yuko vizuri. Okay. Watu washindwa kuamini sasa. Sawa? Sawa?
Tuangalie hapo jamani video ambazo akaweza kuposti. Naona mpaka Zamaradi Mketema hapa akaja akasema basi sawa.
Nimekuelewa. Sawa.
Basi sawa. Kwa sasa kwamba mwanzo hapo kwamba mwanzo hapo kwenye kiuno kutengeneza Uturuki, waseme tu mama yao hawakuzuii kushaini. Much love from Kenya.
Okay.
Ana maana gani huyu?
Wimbo wa Harmonize pia anaimba kwamba mara wanasema shape umechongeza Uturuki.
Umechongesha.
Umechongesha Uturuki.
Okay.
Kwa hiyo Hamisa anageuka hivi afu ngoma inacheza kaka kaka kaka.
Alafu jamaa alikuwa anasikiliza ngoma ya Otile Brown pamoja na Harmonize.
Yo.
Sasa tuangalie hapo jamani hizo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa Makorokocho anasema my love. Zamaradi Mketema akaja akasema basi sawa Hamisa.
Tumekuelewa.
Hamisa Mobetto akaja akaweka emoji ya kucheka na kukimbia sana.
Sawa?
Mwingine kwamba mwanzo hapo kwenye kiuno kutengeneza Uturuki, waseme tu mama, maana wakuzuii kushaini. Much love from Kenya.
Sawa.
Sasa kwamba pamoja sana, anasema pamoja na shepu inakuwa shingapi maye?
Fanyeje?
Kwamba hiyo nguo pamoja na shepu.
Okay, na shape. Nimeona hapo kuna comments huko chini inasema kwamba Hamisa kwenye kuna Delafana alivaa kwenye ile ngoma naye miliki ex wangu nani?
Yeah.
Wasio kwamba kuna mshabiki akasema kwamba Hamisa nimefika huku Bukoba na imeenda duka moja nakuta mtu anaulizia hiyo Mobeto shilingi ngapi? Kwa hiyo maana yake si mpaka ile nguo ambayo alivaa aina ile aliyovaa Hamisa inaitwa Mobeto. Kwa hiyo Mobeto shilingi ngapi? Akasema hiyo si 30,000.
Hey.
Akasema kwamba sio tu Bukoba, huko tu Kilimanjaro. Mwingine akamwambia huko Kilimanjaro yanajulikana kama vile Mobeto kwa sababu alicheza nayo, alionekana kwenye ex wangu remix. Kwa hiyo Hamisa tayari ana nguo yake.
Yani hiyo Mobeto.
Alafu pia unakuta sio sometimes hata wateja, hata wale wauzaji wanakuwa wanaandika Mobeto.
Yeah, Mobeto si nini, yes, ndio hivyo yani ukija kuna ile madila ya Mobeto yale. Yani kwa hiyo inapita hivyo. Kwa hiyo kumbe Hamisa ni star.
Star.
Ni mkubwa sana. Ni mtu ambaye mpaka anaweza kufanya kitu kia trend kawa na jina.
Kwa sababu kwamba yani wewe unafaa kipindi cha winter, kipindi cha summer, kwamba yani wewe unafaa kipindi cha winter, kipindi cha summer, unafiti vipindi vyote. Wengine sasa kama winter ni winter, kama summer ni summer, wakina nani Riu range.
Kina nani sasa?
Umeweka range.
Kina Wema. Kina nani leo kina Range. Sema re, sema nini? Sema range.
Kwa sababu kwamba mimi nafaa kipindi cha winter, maana si kwa kujibubujika mwili huko na minoti mirefu soksi. Mwingine saa kwamba beautiful always. Kwa saa kwamba my baby. Kwa saa kwamba finest. Kwa saa kwamba wow. Kwa saa kwamba my baby. Hamisa akaja akasema hey love. Kwa saa kwamba eti ni kweli pesa ndo chanzo cha furaha jamani. Mwingine saa kwamba Hamisa, juzi kati nilikuwa Bukoba na shangaa kuna madela yanauzwa yanaitwa Mobeto.
Hangaika tafuta hela.
Huyu hapa kaja akasema sio Bukoba mpaka huko Kilimanjaro na Arusha wanaita hivyo hivyo kozi aliyavaa tu kwenye ile video ya ex wake.
Mashabiki hao.
Basi dela likapewa jina Mobeto.
Remix. Okay.
Mwingine akaja akasema mie pia kuna siku nilisikiaga ndugu yangu akiyataja hayo madera. Kwa sababu kwamba hata mimi niliyasikia. Kwa sasa kwamba yao yao jeshi.
Kwa Hamisa ni star.
Kwa sababu kwamba Harmonize atafanya watu wawe machizi. Sasa hapo ndo anakohoa, sasa hapo ndo unakohoa au?
Yao yao.
Kwa sababu kwamba we lazima nitamani. Anasema kwamba nisitamani mimi kichaa. We. Kwa sababu kwamba nyie ndo mnamfanya Kiba aachwe, mwajibinua binua sana mitandaoni.
Sasa tuna Hamisa anasikaje kwa Alikiba?
Wanamtamanisha.
Kwa anajikuta anamuomba
Au Alikiba akiona hivi mwanamke anajibinua binua, alafu mwisho wa siku ndo anakuwa video vixen wa Alikiba, alafu wanaishi hoteli moja, alafu kwenye ile hoteli wanadai si hatukuonana.
kuonana. Alikuwa kwenye hoteli moja, yani mwanamke aingia akilini hapo kwamba kwenye ile dodo ambao Hamisa alikuwa video vixen, alafu anasema kwamba hata tukuonana.
Ila tulikuwa hoteli moja.
Tukutana tu kazini.
Yaani nikuja kushangaa eti tuko hoteli moja tumeshamaliza.
Kweli? Yaani hapo unakuta hapa hamna. Alafu kana mke unakuta kana wivu, yani kumshika tu hivi, kana mshika hivi nini. Bora hata mle, lakini Alikiba kumbambia sana Hamisa. Tofauti na Kanana. Kanana kidogo amekafedi. Kanana nini? Alikuwa anakashikashika nini fresh.
Alafu kule si unajua kuna baridi kali. Yaani inawezekana watu wanasema eti Nana ndo alikuwa ndo aliyevunja.
Kilimanjaro.
Nana ndo aliyevunja, aliyeleta shida kwa Rayvanny.
Alikuwa na na huyu sio yule, Nana mwingine.
Si ndio? Yaani majina ya Nana hayo sasa.
Okay, okay.
Nana alileta shida kwa Rayvanny, Nana ameleta shida kwa Alikiba.
Kwa majina kina Nana tofauti.
Japokuwa ni manana wawili tofauti.
Nana wa my love na Nana wa utu. Mambo ni mazito sana. Kawaida sana hiyo ukiwa msanii. Na unapolewa na msanii unajua kwamba ndo kazi yake, ataenda jukwani atabambia.
Mimi nilikuwa nataka kuuliza walionana wapi Alikiba na mke wake? Na mke wake anaonekana hajui protocol kabisa za kisanii. Labda Alikiba alimwambia mimi nitakaribia na nakaribia kustaafu eti.
Anaambia kuacha muziki. So ndo sema alistop kipindi fulani hivi. Kipindi alipo stop labda ndo akasema kwamba sasa nilikuwa nimeacha sasa nataka sasa nimalizie kwa album kamoja hapo. Nipige chini, acha na muziki. Lakini Alikiba huwa ana ipo siku atakuja quit muziki kwa sababu hata kipindi anatoa album yake ya Auto sio kwamba inawezekana ni ya mwisho kutoa, lakini baadaye akaja sio kwamba na tena tena niandae album nyingine. Kwa hiyo enda mtu akishaanza kusema sema hivyo mwisho mwisho ujue kweli amekaribia kufika mwisho.